Ugomvi bado unaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja pia na Zuhura binti Zuchu. Of course familia ya Diamond, ambapo asilimia kubwa sana Zuchu amekuwa akilalamika kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo amekutana nazo, lakini madhaifu ya kibinadamu tena haswa katika familia ya Diamond, ambapo bila shaka unaambiwa kwamba kumekuwa na changamoto ya kuwa na gubu sana kwenye familia ya Diamond, yani kuanzia mama Dangote, lakini pia na watoto wa mama Dangote kwa Esma Platnumz, lakini pia na baadhi ya familia iliyomo ndani, yani kumekuwa na gubu sana, na mwisho wa siku sasa imekuwa na changamoto na kumfanya Zuhura yani anakuwa hana amani, na hii yote kwa yote ni kwa sababu ya Diamond ambaye yeye ndo mlengwa mkubwa sana, amekuwa akiwafanya ndugu zake kuweza kujimwambafai na kujiona kwamba wao ndo kila kitu. Kwa hiyo kwa mkwe yeyote ambaye amekuwa akiingia kwenye familia hiyo ni lazima kukutana na changamoto kama hizo hapo. Na guess what, ni kwamba kwa Zuchu na Esma Platnumz ukisikia paka na panya, basi bila shaka ndo kitu ambacho sasa hivi kinazidi kutrendi sana kuhusiana na bifu lao la chini kwa chini, na yote kwa yote ni kwa sababu ya gubu, yani familia ya Diamond, twende mbele turudi nyuma, yani hata kama ni mshabiki wa WCB lakini ukweli acha usemwe, yani kuanzia mama Dangote lakini pia na Esma Platnumz wamekuwa na roho fulani hivi ambazo kwa asilimia kubwa kuanzia kwa wale wakwe wenza, yani bila shaka hata kwa wale maex wakina Hamisa Mobetto na Tanasha Donna wamekuwa kwa asilimia kubwa sana kuweza kugombana au kuingia katika bifu la chini kwa chini na kina Esma Platnumz ama mama Dangote. Kwa hiyo ni issue ambayo nafikiri bila shaka iko wazi sana, lakini stay connected na stay with us ambao ni Hatuboy Media, ila cha msingi tu ni kuweza kusubscribe, kulike na comment ili mradi zidi kwa kwanza kupata full update za Hatuboy Media. And this is how we do Hustle Man Talent.